Katika chochote ambacho unafanya, ukiwa na Mungu, jua ya kwamba wewe ni mshindi. Wacha uoga, wacha mawazo, wacha kufikiria mahali ambapo umetoka. Wengine tunafikiria katika zile boma ambazo tumezaliwa ndani, ya kwamba tunaona ya kwamba hatuwezi. Lakini ningependa ukaweze kutafakari mtumishi wa Mungu Yeremia. Mungu anamwambia, nilikuteua ungali katika tumbo la mama yako, na ya kwamba nikakufanya nabii. Kwa hivyo inamaanisha ya kwamba mimi na wewe katika chochote ambacho tunafanya katika kazi ya Mungu, usije ukafika mahali ukajidharau, ukaona ya kwamba hauwezi. Wengi wako na vipawa vya uimbaji, lakini kwa sababu ya uoga wamevilalia, havifanyi kazi. Nakumbuka Yesu akatoa mfano, akasema ya kwamba kuna siku ya kwamba mwenye shamba alikuja na alikuwa na msaidizi wake. So alipoenda katika lile shamba akapata kuna mti ambao ulikuwa mahali pale, ambao ulikuwa ni mti wa matunda. Lakini alipoenda kwa yule mti hakupata hata tunda moja. Akaambia yule msaidizi ya kwamba huu mti tuukate, lakini msaidizi akamwambia ni heri tuupatie ya kwamba mwaka moja, tuone usipozaa matunda ndipo tutafanya nini, tutaukata. Kwa hivyo inamaanisha ya kwamba wewe ambao unanitazama, kuna kitu ambacho Mungu ameweka ndani mwako, kuna matunda ambayo inafaa tumzalie Mungu. Lakini kwa sababu ya uoga, watu wengi wako na uoga, inafanya ya kwamba yale matunda ambayo Mungu anataka tumzalie hatuyazai. Kwa hivyo wacha kujidharau, wacha kuona ni kana kwamba hauwezi. Yeremia aliambiwa ya kwamba nilikufanya nabii ungali katika tumbo la mama yako. Kwa hivyo mimi na wewe kuna kitu ambacho Mungu aliweka ndani mwetu kabla tuzaliwe. Kwa hivyo ni wewe kutazama na kuona ni nini hicho ambacho Mungu ameweka ndani mwangu, ambacho Mungu anataka niweze kukitumia kufanya kazi yake. Watu wengi wanajidharau, watu wengi wanaona hawafai, watu wengi wanaona katika ile hali ambao wako ndani, wanaona ni kana kwamba hawatatoka mahali pale. Kwa hivyo wacha kujidharau, wacha kuona ni kama kana kwamba hauwezi, maana ya kwamba ukiwa na Mungu uko na kila kitu. Mungu ndiye nguvu, Mungu ndiye hututia nguvu katika chochote ambacho tunafanya. Ni kweli kuna mafarisayo ambao ya kwamba wataongea, watasema unajifanya, watasema hakuna mahali ambapo unaenda, lakini wewe tazama mbele. Watu wataongea, hata watu wa ukoo, wengine ni marafiki, hata wengine watakutenga, wataona haufai, wengine wataona ni kana kwamba umechanganyikiwa. Ni sawa, lakini kile ambacho ningependa kueleza, usiwahi jidharau. Wakati ambapo watu wengine wanakudharau, na wewe usianze kufanya nini? KUJIDHARAU. Wanapokujidharau, chukulia hiyo advantage, zidi kutia nguvu katika chochote ambacho unafanya. Lakini wakati ambapo unadharauliwa na watu, pia wewe unajidharau, utapata ya kwamba hakuna mahali ambapo utaenda. Lakini wakikudharau, wewe unatia bidii. Wengine watasema unajifanya umeokoka, wengine watasema unajifanya hakuna mahali unaenda. Hata wale ambao mnaumini pamoja nao watasema haujui kuhubiri, unajifanya. Wewe ziba masikio, wewe endelea kutazamia kile kitu ambacho Mungu ameweka ndani mwako. Na wakati ambapo unajua watu wengi hawajijui. Watu wengi wanaona tu maisha ya sahi, hawaoni maisha yao mbeleni. Ni vyema kuomba Mungu akusaidie uwe katika kiroho, uweze kujua after, for example, 10 years ni wapi ambapo nitakuwa. Wakati ambapo unajitazama katika maisha ya kesho, hakuna siku ambayo utajidharau. Ni kweli huenda unapitia magumu, mambo ni magumu, hauna kazi, wengine yale maisha ambayo tunaishi labda ni yale maisha ya chini.
Kwa hivyo unapojitazama, mtu akikuambia ya kwamba kuna siku utainuliwa, unaanza kujidharau. Kile nakuambia, usiwahi jidharau, usiwahi kuogopa. Wewe endelea na safari, endelea kumtumainia Mungu, endelea kumwomba. Siku moja Mungu atatenda jambo kwa ajili ya maisha yako.